Rais wa kwanza wa Botswana, Seretse Khama, aliwahi kusema na nukuu, "A nation without past is a lost nation and a people without a past is a people without a soul." Yaani, taifa lisilofahamu historia yake ni taifa lililopotea, na watu wasiojua walipotokea ni sawasawa na wafu. Hii imeshasemwa tayari hapa mbele, lakini ni vizuri kuirudia. Hivyo ninawapongeza sana kamati ya maandalizi kwa juhudi zenu za kuipatia taifa hili au taifa letu uhai. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni waalikwa, mashujaa waliozikwa hapa ni kielelezo cha Watanzania wengine takribani 300,000 waliopoteza maisha yao wakati wa vita vya Majimaji kuanzia mwaka 1905 hadi mwaka 1907 katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Watu hawa hawakuwa majambazi wala wavamizi, bali ni watu waliojitolea kulinda uhuru wao, utamaduni wao, heshima yao na rasilimali zao. Walijua fika kwamba zana zao zilikuwa duni kuliko za mvamizi, lakini moyo wao wa kizalendo uliwapa nguvu ya kusimama bila woga na kupinga ukoloni hadi tone la mwisho la damu zao. Kizazi kilichofuata cha kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Daktari Rashidi Mfaume Kawawa na Abedi Karume wakitiwa moyo wa mashujaa wa ushujaa na mashujaa hawa walifanikiwa kuikomboa nchi yetu, na ndio maana leo hii tunaitwa Tanzania huru. Kwa hiyo roho za mashujaa hawa zinaendelea kuwa mbegu za Watanzania kuhamasika kujikomboa dhidi ya madhila mbalimbali yanayowakabili. Leo hii changamoto za wakoloni wa Jerumani, Waingereza au Waarabu ambao wazazi wetu walipambana nao hazipo tena, lakini bado tunazo changamoto zinazotuzuia kuufaidi uhuru wetu ambao umegharimu damu za wazee wetu hawa. Changamoto hizo zilibainishwa katika miaka ya mwanzo ya uhuru wa nchi yetu kama maadui ujinga, maradhi, lakini pia umaskini. Ni rai yangu kwamba mashujaa waliolala mahali hapa na kwingineko watutie hamasa kupambana kwa kadri tuwezavyo kulikomboa taifa letu dhidi ya maadui hawa, maana bado wapo. Kuendeleza uvivu, uzembe, madawa ya kulevya, rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma na malalamiko bila kufanya kazi ni kuzisaliti roho zilizoangamizwa na wakoloni kwa ajili yetu. Hivyo sote tuchape kazi kwa bidii na kwa manufaa yetu na vizazi vijavyo. Aidha, mashujaa hawa waliangamia kuulinda utamaduni wa Mtanzania. Katika kuenzi mashujaa wetu hawa, tujitathmini ni kwa kiwango gani tunautunza na kuuthamini utamaduni wetu. Hivi sasa karibu kila mahali tunasikia vilio kwamba upo mmomonyoko wa maadili ya Kitanzania. Hiyo ni ishara tosha kwamba tayari tumeanza kuacha msimamo wa mashujaa hawa, ndio maana tunapotoka. Nitoe rai kwa wote tulioko hapa kuwaenzi mashujaa wetu kwa kuenzi utamaduni wetu, maana ndio unaotutambulisha kama taifa la Watanzania.